Kwa sasa kuna ugomvi kati ya Mbosso na Baba Levo. Nadhani ya kwamba ilikuwa juzi Mbosso alikuwa na perform mbele ya wanafunzi, kisha na maana alikuwa anaimba ule wimbo ambao umekita mizizi sana kwenye nchi, ndani ya nchi na nje ya nchi. Kuna huu wimbo ambao unaitwa Power, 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 naishiwa Power. Nadhani kila mtu anaufahamu wimbo kama national anthem. Sasa wakati Mbosso anaimba wimbo, Baba Levo alimtumia ujumbe Instagram, akamwambia ya kwamba kile ambacho alikuwa anastahili afanye, arudishe melody. Kuna ile melody ya hiyo wimbo wa Power. Kulingana na Baba Levo, anaamini ya kwamba huu wimbo, asilimia kubwa ya huu wimbo umeandikwa na Diamond Platnumz. Of course, katika production ya yule wimbo utapata ya kwamba kuna sehemu ambayo Diamond Platnumz amechangia sana kwa hiyo melody. Sasa kipindi Mbosso anaimba wimbo, ndio Baba Levo akamtumia ujumbe kwa Instagram akamwambia ya kwamba rudisha melody yetu. Wakati amemwambia hivyo, ndio Mbosso akamwambia ya kwamba, akamjibu ya kwamba kwani hamtaki nitumie ukubwa wangu kila wakati mnataka kunifanya niwe mdogo? Kipindi hicho ndio sasa na Diamond Platnumz naye pia akaandika kwenye Instagram akasema ya kwamba kuna kitu ambacho kinaendelea nyuma ya kivuli changu, kumaanisha ya kwamba aidha kuna mambo ambayo yanazungumzwa ambayo Diamond afanye nini hajui. Ndio ikatokea ya kwamba hata nani mwenyewe kuna wakati Diamond Platnumz alikuwa anatoa wimbo na Rayvanny. Eti Mbosso alienda mpaka kwa Diamond Platnumz akamwambia ya kwamba kwa nini unatoa wimbo na mtu ambaye ashatoka kwa level yetu, kwa nini? Kumaanisha ya kwamba Mbosso pia na yeye alikuwa na kinyongo kuhusiana na wimbo ambayo Diamond na Rayvanny walikuwa wamefanya nini, au ni kulingana na nani? Kulingana na Diamond Platnumz, lakini hakuwahi mfanya nini, hakuwahi mchukia. Baadaye tumeambiwa ya kwamba Diamond alikuja akamwambia ya kwamba kuna baadhi ya mambo hufai kuyang'ang'ania na kusema namna ambavyo ukiwa na hasira unafaa utulie, wafuatane, wazungumze. Kile ambacho naonyesha ya kwamba kulingana na Baba Levo, yeye anasema ya kwamba wimbo wa Power asilimia kubwa imeandikwa na Diamond Platnumz, lakini kulingana na Mbosso anasema ya kwamba anasubiria kipindi ambacho Diamond mwenyewe atatoa kauli yake kutoka kinywa chake ya kwamba wimbo huu asilimia kubwa yeye ndiye amechangia, na yeye pia atatoa response yake. Hayo ndio mambo ambayo yanajiri huku na kunaonyesha ya kwamba kuna baadhi ya chuki baina ya Baba Levo na Mbosso, lakini naona ya kwamba ni kama hii ikiendelea hivi ni kama Mbosso yeye mwenyewe kivulivuli chake, yani tuseme tu kiwiliwili ndio jina ambalo litaeleweka sana. Kiwiliwili ndio kiko kwa Wasafi Record, lakini akili iko mbali. Ni kama Mbosso anataka kuanzisha lebo yake na yeye pia akae kama wengine. Mimi naitwa Maskini Msomi, nashukuru sana kwa kunisikiza.